Na mtazamaji, habari za hivi punde zimeweza kubaini kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper wameweza kubaini kwamba siku ya leo wameweza kumtimua mbunge Sabina Chege kutoka katika mrengo huo wa Azimio la Umoja. Ikumbukwe ya kwamba mapema mwaka huu Sabina Chege aliweza kupatana na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, kinyume na hisia za mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku wakileta tofauti za kutokuwa na uhusiano mwema katika uongozi ama mrengo wa Azimio la Umoja uliokuwa ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameweza kubainisha na kuweka wazi kwamba mafikio hayo yaliweza kukubaliana wakati ambapo waliweza kuwa na mkutano wao katika kaunti ya Machakos ya kwamba Sabina Chege ataweza kuondolewa katika wadhifa aliyoweza kukabidhiwa hapo awali. Hili ni pigo kubwa kwa aliyekuwa mbunge wa Jubilee ambaye aliweza kuchaguliwa kuwa katika uongozi wa Murang'a ambapo aliweza kuhudumu kwa miaka 10 kama mwakilishi wa kaunti hiyo ya Murang'a. Na mtazamaji, kumbuke kwamba baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhudhuria mkutano huo katika kaunti ya Machakos waliweza kumnyoshea vidole Sabina Chege kutokana na yeye hapo awali kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto, huku wakimwomba aweze kurudi katika serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la mrengo wa Azimio la Umoja kumtimua Sabina Chege katika serikali ama katika uongozi huo wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.